Mtazamaji wa Mwiluka Sports, tayari kama kawaida yangu leo tumeshuhudia mechi ya kwanza ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwenye mashindano ya AFCON consecutively mara ya nne. Leo wamekipiga dhidi ya Nigeria na Tanzania wameshindwa kuvimba au kumtikisa Nigeria. Niko na shabiki, ni shabiki wa Young Africans, lakini sasa ni uzalendo. Huyu ni Mtanzania na hapa ameuvaa Utanzania. Brother, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Festo Andrea Mwakipesile, natokea Mbeya, wilaya ya Kyela.
Yeah, na hapa upo Iringa University I think.
E, ndio nipo Iringa University napiga kozi ya law Iringa University ni first year.
Okay, niko na mwanasheria tayari hapa Mwamba atupe maoni yake baada ya kuitazama siku ya leo muda mchache uliopita mechi ya Tanzania dhidi ya Nigeria, mechi ya kwanza ya AFCON. Umeonaje? Umelizikaje na kiwango cha timu ya taifa ya Tanzania?
Kwanza kabisa game the way tulivyocheza, tulicheza vizuri, lakini kipindi cha kwanza tulicheza vizuri, tulicheza vibaya, tuliharibu kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili naona mwalimu alivyorudi akarudi na mbinu zingine akawatrain vizuri wachezaji akawaelekeza maelekezo akafuata. Naona kipindi cha pili kidogo tukawa tumerudi kwenye mchezo tukapossess, kukawa na ile connection ya wachezaji, maana kipindi cha kwanza tumecheza ile wachezaji wanacheza ni kama wajuani, si unajua kila mtu anacheza klabu yake, huyu huyu Simba, huyu wapi. Kwa ile ndo ilitufanya kipindi cha kwanza tuteseke kidogo, na Nigeria wakatumia huo udhaifu na kutufunga.
Kipi kimekuvutia katika timu ya Miguel Gamondi na Hemed Morocco, kocha ambaye ametoka kuifundisha Tanzania kwenye mpaka inafuzu? Sasa Tanzania iko chini ya Miguel Gamondi, Mwargentina huyu ambaye ana makubwa ameshayafanya kwenye soka la Tanzania akiwa na vilabu kama Young Africans na sasa yuko Singida Black Stars. Kipi kimekuvutia zaidi katika uchezaji wa timu ya Miguel Gamondi katika siku ya leo dhidi ya Nigeria?
Kwanza Miguel Gamondi the way yeye mbinu yake kubwa na silaha yake kubwa yeye ni kushambulia, ndo anatumia mfumo huu kushambulia kwingi, japokuwa yani kwenye defensive hayupo vizuri sana. Tukiangalia game ambayo tumetoka kuiangalia so muda hapa hii
ya Tanzania na Nigeria.
Tanzania na Nigeria, Miguel Gamondi amekuwa bora sana kwenye ushambuliaji, lakini tukirudi kwa Hemed Morocco, yeye kwenye defensive yupo vizuri. Kwa mfano kama pale game tumeiona Baka amepewa yani yeye na mchezaji mmoja, yani yeye na mchezaji, lakini pia amekabidhiwa mchezaji, lakini bado yule mchezaji akawa ametengeneza, amepiga shoot on target, kuna shoot Umeona, bado kuna makosa kwenye defensive, itabidi Gamondi aongeze kwenye defensive.
Ikawa offside.
Hemed Morocco yeye amefaulu kwenye defensive, japokuwa kwenye kushambulia sio mzuri sana. Gamondi kwenye kushambulia yupo vizuri sana. Kwa hilo ndo linatufanya Tanzania hata gemu ijayo ambayo tutaenda kucheza na jirani yetu Uganda inaweza ikawa ikatupa mwanga fulani hivi kuwa tunaweza tukatoboa au tukatoa suluhu.
Ukosekanaji katika mechi ya leo wa mchezaji Feisal Salum Toto Zanzibar Finest amekosekana katika mchezo wa leo. Mechi ijayo dhidi ya majirani zetu Uganda atakuwepo. Hii kwako uwepo au the return of the back of Feisal Salum Toto za Zanzibar Finest, namba 10 bora Tanzania, unaizungumziaje?
Hii inanipa hamasa kidogo na furaha kwa sababu Feisal Salum ni mchezaji bora. Tukiangalia pale Azam, yani kwa mfano Azam pale tukamtoa tu Faisali afu akabakia wachezaji wengine, Azam huwezi kutoboa. Faisali
No, no, no Azam no Faisal.
Yeah. Faisali anajua kutengeneza nafasi.
Umemsikia huyu mwamba anakwambia no Faisal no Azam brother. Mchango wake kuelekea mechi ya leo?
Mechi ya leo Faisali pale wakimweka namba 10 anajua kutengeneza nafasi, anajua kufunga, hata akiwa mbali nje ya 18 anaweza kufunga, ana mashuti, ana nguvu, anajua kukaba.
Hakika umeenjoy kumsikiliza shabiki wa Young Africans na shabiki wa Taifa Stars kindakindaki. Ni miongoni mwa mainfluencers wa Taifa Stars na wa Young Africans katika chuo kikuu cha Iringa. Ulikuwa nami Simbo Finest, Fahari ya Nsimbo. Tukutane wakati mwingine.